Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mambo vipi mtazamaji wa Mino TV? Asante sana na kushukuru kwa kuendelea kuitegea sikio na kuitazama Mino TV once again. Mimi naitwa Nondo Official na leo niko na Magdalena.
Magleina.
Magdalena.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Umependeza sana.
Asante.
Okay. Mambo mengine anasemaje?
Yako poa tu.
Okay. Hongera sana by the way, najua wewe ni vixen au sio?
Yeah.
Okay, kazi yako unaiona vipi?
Kazi yangu namshukuru Mungu iko poa. Yeah.
Okay. Watu wengi wanachukulia kama mavideo vixen kuna namna hivi hamko watulivu, ile lina ukweli?
Yeah, of course inaweza kuwa ni kweli, inategemeana pia na mode nani video vixen umejiwekaje. Yeah, of course. Yeah.
Kuna wengine ambao wamekaa kaa hivyo kijujue.
Yeah, ila sio mimi. Yeah.
Naamini mavideo vixen asilimia kubwa ni wazuri sana. Hivi kwa nini mnazingatia sana uzuri katika hiyo kazi yenu?
Maybe cast. Yeah. Madirector pia wanaangalia cast, kwa hiyo lazima wachukue watoto wazuri, yeah. Yeah.
Na ni kweli kwamba siku hizi mavideo vixen wengi ni watoto 2000?
Of course. Mimi mwenyewe wa 2000. Yeah.
Wasanii pia ni watu, hususan wasanii wa kiume pia ni watu, wanapenda mabinti wazuri kama nyie, wanapenda pia kuwa na mahusiano na mabinti wazuri kama nyie, wanapenda kuwa watoto wazuri kama nyie. Inakuwaje endapo inatokea kwamba msanii anakuwa amekuelewa, labda anataka atangaze uchumba na nini?
Kwangu mimi itakuwa ngumu kidogo. Yeah. Kwa sababu najua yani tabia za wasanii zikoje, yani hivyo, kwa hiyo lazima iwe ngumu kidogo kwangu mimi hapana. Maybe mimi nikikucrush, tukifanya mambo yetu au mahusiano tu ya kishikaji, sawa tunadumu, lakini sio unioe kwa kweli.
Uko tayari wewe kuwa na mahusiano na msanii lakini upo tayari kuolewa na msanii?
Yeah. Ndio, niko tayari kuwa mahusiano na msanii ila asinioe.
Uko tayari uolewe na nani?
Na mtu tu wa kawaida, cause mimi napenda watu wa kawaida. Yeah. Kama wewe hapo hivi unanifiti. Yeah.
Mimi hapa.
Yeah.
Okay. Ukisema kwamba uko tayari kudate na msanii lakini uko tayari kuolewa naye, kuna watu ambao labda watashindwa kukuelewa kwa sababu wewe ni binti ambaye naamini dream yako kubwa ni kupata mwanaume bora ambaye atakuoa. So sometimes unaweza kuwa katika mahusiano ukapata ujauzito wa msanii, so inakuwaje? Upo tayari kwamba ulee wewe mwenyewe mimba ila usiolewe na msanii au vipi?
Atabaki tu kuwa mzazi mwenzangu kwa kweli, ndio. Yeah.
Isha kutokea mara kadhaa wasanii kukuelewa na kukuambia wazi kwamba nimekuelewa, nimekupenda.
Yeah, wapo maybe mwingine atanisifia, una confidence, una hate nzuri, una nini nzuri hivyo. Yaani inanikutaga mara nyingi sana, yani sio mara moja. Tuseme tu kila location nikienda inakuaga hivyo.
Na hiyo inakujaga baada ya nyinyi kufanya video au kabla hata video hamjafanya?
Mimi inanikutaga hata kabla sijaanza kufanya video. Yeah.
Ushawahi kwenda location ukakutana na video vixen ambaye alikutisha wewe mwenyewe, yani ulivyomuona ukaona kama umemwona malaika fulani wewe mwenyewe ukaona ukajiona so kitu pale?
Yeah, wapo lakini kinachoshangaza zaidi naambia kwamba mimi ndo mzuri kuliko huyo. Nasema kivipi wakati mimi ndo namuona yule ndo mzuri? Yeah, ko ikabidi tu nijikubali hivyo hivyo kwamba na mimi kumbe ni mzuri, hakuna modo ambao anaweza kunitisha. Kwa mimi ni mzuri. Yeah.
Watu wanasemaga kwamba katika kila biashara mtu anajitahidi ajiongeze ili aweze kupata labda maokoto zaidi. Inakuwaje kwa upande wako? Ushawahi kufikiria labda kwenda kutengeneza body, labda uende Uturuki utengeneze shape wala Mlonganzila ili labda uendelee kutengeneza wateja zaidi kukufuata?
Hapana. Yaani mimi ni binti wa Kimang'ati. Yaani zewe hivi unavyoniona ndo nilivyo. Yaani hivyo. Niko natural. Sijatumia cream yoyote kujichubua wala sijui kwenda gym. No, sijawahi. Yeah.
Watu wakitokaga huko vijijini kuja kufanya kutafuta maisha mjini huwa wanakutana na changamoto mbalimbali. Kipindi umekuja wewe umeanza kuzihitaji hizi kazi za video vixen, ulikutana na changamoto zipi hasa?
Changamoto ni kama hivyo, hao wakaka waliokuwa wanataka kuniunganisha wanani approach. Kwa hiyo sasa mimi sikukurupuka. Niliendelea kuwasiliana na watu mtandaoni, nilikuwa siwafahamu, nawasiliana nao, wananishauri bana, huku Dar es Salaam ni hivi na hivi, nini na hivi, ukitakiwa utoboe lazima utatumika sana. Nikamwambia basi mimi sihitaji kutumika kama hao wengine walivyotumika. Kwa hiyo akili kichwani mwangu. Yeah,
Umehusika kwenye moja ya video ya Alikiba na Tommy Flavour. Inaitwaje?
Huku.
Huko eh? Nani alikucheck kwamba tunakuhitaji kwenye huko?
Kuna director alinicheki, wanamuita Mganda. Yeah, ndo alikuwa anaishoot alinicheki.
Akakwambia unafaa.
Yeah.
Aliniambia wanahitaji extra, ilikuwa mida saa 2 usiku. Wanahitaji extra sehemu fulani, ni video ya mtu fulani ya Alikiba. Naomba uje. Sikuwa na hiana, nilienda.
Ulivyosikia video ni ya Alikiba, ushawahi kufanya video na msanii mwingine ambaye ni level za Alikiba before?
Yeah.
Nani?
Rosaline nilifanya naye Barnaba. Yeah, kabla ya kufanya hiyo Alikiba.
Na ulivyoenda location ukakuta pale Tommy Flavour na Ali ndo wako pale, ulifeel vipi?
Nilijisikia vizuri kwa sababu nilimuona bro Alikiba, yani ndo kwa mara ya kwanza kumuona, ila yule mkaka Mungu ambless sana.
Mungu
Ambless sana, ambariki sana.
ni mkaka vipi mpaka umemwombea blessing?
Kwanza ni msanii mkubwa ila hakuringa kwa video vixen, hakuringa. Ya, ndo kitu kilichonivutia zaidi, na mimi sipendi watu ambao wanaringa. Kwa hiyo bro hakuringa. Alikuwa na smoke shisha akaniita. Mdogo wangu njoo, nikaenda nikamsalimia, kaka mimi kuonana na 1 2 3. Ya hivyo. Kwa hiyo mtu ambao yuko vizuri, nimempenda kiufupi, nimempenda.
Okay, na Tommy Flavour alikuwepo pale. Naomba sifa moja ya Tommy uliyoiona pale location.
Muda wa kuwa naye karibu sana. Ya. Kwa but yuko vizuri pia na yeye. Yeah. Nilifanikiwa tu kumsalimia. Yeah.
Vipi malipo ya huku?
Malipo yalikuwa mazuri. Yeah, nilifurahia kwa sababu ni Alikiba, afu nikakutana tena mkaka Haringi. Mungu wangu, nikasema asante Yesu. Yaani director Mganda ulioniita nakushukuru sana. Yeah.
Ile video imezungumzia nishike huku, ulishikwa huku?
Mimi
Huku?
ni wimbo tu. Yeah, sijui wanashika wapi ila ni wimbo tu. Yeah.
Ulienjoy?
Yeah, nilienjoy.
Sasa mimi nikushukuru kwa time.
Yeah, utasikia huku nishike, oh my God.
Enjoy sana.
Sana.
Okay, mimi nakushukuru sana.
Okay, asante. Kwanza kabisa nimefanya tangazo na Diamond ya Vodacom iliyotoka juzi ya Bigi. Music video Ibra Shemkantongoza, Alikiba Utu, yeah, Damian Soul Samba, Stamina, Sholo Mwamba, Rosary, wasanii wakubwa wakubwa nimefanya nao. Yeah. Na malipo yao yalikuwa mazuri cause Madiba, yani Madiba anajua, yani kabla hajanitafuta mdogo wangu bana, kuna video ya mtu fulani, lazima niambie wana kiasi fulani, naambia hapana bro, waambie waongeze, waambia yeah okay. Mdogo wangu amesema bana, wewe watakupa 100,000. Naambia bana bro, ongeza hata 50,000, si unajua nini na nini. Naambia okay. Baadaye anasema okay, njoo. Baadaye kwenye malipo nashangaa napewa maybe 250,000. What? Yeah, yani inakuwa tofauti. Naambia bro, yani sielewi. Kwa hiyo Madiba is the best kwangu mimi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.